Thanksgiving is a sacrifice. And that's why the Bible is telling us your vows unto the Most High God. Amen. And then you relax. Ehe, rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mbere ĩyo gũtiarĩ maũndũ marĩ kuo maime.
Na tuwapigie makofi wanapoondoka. Tuwapigie makofi wanapoondoka.
Your sacrifice to God and give the Almighty that you have promised. Call to me when trouble comes. I will save you.
Na pia kutupea nafasi ya kukua tunaongoza wananchi wa Kenya.
Of trouble, call the Lord, and the Lord will deliver you. Amen. The other person who did a sacrifice was Hannah. When he was one of our bishop at Katuacha. Lakini mimi nilikuwa nimembeba, nilikuwa nimeweka maski mbili na ni mimi nilikuwa. Amen. No menyo wathiĩ kwa mganga maneno yake ishike, lazima uende na mbuzi. Nataka kukuambia kufanya shukurani ni kufanya dhabihu. Ufike asubuhi na mapema. Msalimie tena umwambie thanksgiving. The Bible tells us very clear kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku kuu. Amen. Na nigetha unyitane na kwa ngoma ri. No. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeona wema wa moment for this nation. And this is great for us. Praise God. Your Excellency, I'm Bishop Mdoka.
Na kushukuru sana kwa sababu ile ahadi ulitoa kwa Wakenya, mimi sikuwa najua ya kwamba utatimiza hata kabla tukule Krismasi. Kwa sababu as we talk now, the Hustler Fund is out and billions of money has been lent to the Kenyan people. Tukitembea na wewe Rais, pia ulisema ya kwamba mashule zetu itapata walimu wengine wa kusomesha wanafunzi wetu. And as we talk here, TSC has already announced over 30,000 opportunities for our teachers. Rais wetu, hata tukitembea na wewe, sikuwa najua utakimbiza maneno namna hiyo. Mimi nakutolea kofia, asanti sana. Ya mwisho, nataka nichukue nafasi hii niseme asanti kwa Wakenya wote. Tumefanya uchaguzi ambao ni wa haki na peaceful. Na pia niulize viongozi wale wengine wote ambao pia walikuwa kwa kinyang'anyiro, ya kwamba tukienda kura kuna wale wanachaguliwa na kuna wale wengine wanaambiwa wagoje. Na mimi naongea kwa wale wengi tunasikia huko nje kila siku ati maneno ni maandamano. Mimi nataka niwaeleze tukiwa hapa Nyandarua. Tumeelezwa Mau Mau walikuwa wanakaa hapa. Mimi nawauliza sasa, kuandamana, watoto ya Mau Mau wanaweza tishwa na maandamano kweli? Na mimi na request rais wetu, kama wabunge utupee ruhusa. Hawa watu wanaandamana, najua umeambia Kindiki awalinde, wakae vizuri, waandamane Monday, wakipata nafasi Tuesday, wakipata Friday, hata wakipata Saturday. Ile tu tutawaambia wasiandamane ni our sacred days.
Your Excellency, mwanzo ni kukushukuru sana wewe na your deputy sababu mlisimama na sisi wakati wa siasa. Unajua nilikupigia simu mpaka usiku saa 6 nakwambia hapa mambo haiendi vizuri, nishikilie, sababu ukiona vigogo akina Kimemia, Cecily na hii timu yote ya Kerao kweli haikuwa rahisi, lakini uliweza kunishika mkono, your deputy akakuja hapa mara nyingi, na kwa hivyo tuliweza kuchukua kiti ya Kipipiri kupitia UDA na Kipipiri wakasema round hii ni mama. Na kushukuru on behalf of that. Mimi nataka kukushukuru kwa niaba ya hawa watu wote wa Kipipiri na Nyandarua wenye wamekuja leo. We are humbled to receive you, to have you, to worship with you, To say thank you to God kwa kutupigania, na tunaamini serikali itaendelea hivyo kwa sababu nguvu za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuwa na.